Unaitwa nani?
What are your names?
Christina Julius.
Umekuja na nani?
With whom have you come with?
Kuna mama nimekuja naye yuko hapa.
Mama nayemfahamu Christina Julius. Ndugu zako wako wapi?
Where are your brethren?
Wako Musoma.
Wako Musoma. Wako wangapi?
How many are they?
Ni wengi tu, wakuzaliwa tumbo moja tuko wanne.
Umeolewa?
Are you married?
Niliolewa lakini naishi mwenyewe. Tuliachana na mume wangu.
Unajua kuna kitu ambacho wazee wa kwenu wanataka ufanye?
Do you know there's something the elders want to do?
Sijajua.
Haujajua.
Sijajua, baba nisaidie.
Sasa unafikiri utasaidikaje kama hujui ukweli?
How will you be helped if you do not know the truth?
Christina,
Amen.
Christine, have you ever gone to a witch doctor?
ushakwenda kwa mganga?
Sijawahi kwenda kwa mganga, lakini nilikuwa nimewaza.
Ulikuwa umewaza. Ila kwa mganga humjui mganga wala hujawahi muona sasa. Ha?
Ndio.
Mama yako yuko wapi?
Where is your mom?
Mamangu ni marehemu.
Mama yako ni marehemu. Toka lini?
Since when?
Na miaka 5. Miaka 5 anayo chini.
Miaka 5. Okay. Kwa nini ukusudia kwenda kwa mganga?
Why did you purpose to go to a witch doctor?
Kuna magumu nilipitia nikawa nimewaza. Kuna magumu nayopitia nikawa nimewaza.
Mtu wako karibu nani?
Who's your close person?
Mtu wako karibu anaitwa nani?
Niliyokuja naye
Mtu wa karibu wa kwako anaitwa nani?
mtu wangu wa karibu kama yupi? Kwa huku niko mwenyewe.
Kwa huku huko mwenyewe?
Ni mgeni huku.
Ni mgeni toka lini?
Nina wiki moja, hii ni ya pili.
Una wiki moja. Hii ni ya pili. Okay. Kuna shitaka la ukoo wa kwenu na kufuatilia.
There's a condemnation from your clan that is following you up.
Sawa?
Ndio.
Hauwezi kuwa hivi ambavyo unataka wewe uwe.
And you cannot be the way you want to be.
Sawa?
Ndio.
Njoo.
Nisaidie.
Come.
Nyosha mkono wako hivi.
Raise your hands.
Sema nimekataa.
Say, I reject.
Nimekataa.
Kitambaa chako kiko wapi?
Where's your handkerchief?
Kitambaa. Kipi?
Kuna kitambaa ulikuwa unatumia mara kwa mara kufunga kichwa.
There's a piece of cloth that you used to wrap your head.
Nahisi ninavyo nyumbani. Hivi po nyumbani.
Nyumbani wapi?
Ninapokaa.
Unapokaa. Ushakuumwa kichwa?
Have you ever suffered from headache?
Naumwaga kichwa.
Mara kwa mara. Inauma sehemu gani kichwa?
Sio mara nyingi sana baada
Kichwa kikuuma inakuuma wapi?
naniumaga kwa mbele hapa hivi.
Unasali wapi?
Where do you worship?
Kwa huku ni mgeni, mimi ni mkaaji wa Babati.
Ni mkazi wa Babati.
Lakini
Nani anafahamu vizuri?
Who knows her clearly?
Njoo.
Come.
Ufalme wa Mungu ili upate nafasi kwako lazima haya madudu yaondoke.
So as the kingdom of God can have a chance, this weed must be uprooted.
Huyu dada kuna muunganiko kati yake na madhabahu ya kwao.
There's a connection between her and the home
Ndiyo baba,
Sawa, na umemzungusha kwa muda mrefu.
altar. And they've made her round for a long time.
Anaishi kama mtu wa kujaribu kila kitu.
She lives like a person to try everything.
ni kweli.
Kama atatokea kila kitu kinachotokea mbele yake
If she'll appear, everything that comes ahead of her.
Mimi nimefahamiana naye kwenye biashara, ni mgeni eh.
kwenye biashara.
Alivyonielezea vile anavyopita, nikamwambia nitaenda nawe kanisani.
Okay.
Na alikuwa amewaza, alikuja kwangu siku ya Ijumaa, siku ya Alhamisi, akaniambia nataka niende kwa mganga Jumamosi. Nikamwambia hapana, hamna kwenda kwa mganga, nitakupeleka kwa baba.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ulikuwa unataka kumpa mganga shilingi ngapi?
How much are you going to give witch doctor?
Si nichukue hela chap chap au?
Let me take the money quickly.
Jamani, hivi niulize swali.
Let me ask this question.
Kuna mganga alishawahi kuwa kinyume na mizimu?
Is there a witch doctor who has ever been against ancestors?
Wazee.
Ancestors? Deliverance take place.
Mighty name of Jesus. Sijui nimpe mazoezi ya kwenda kwa mganga kwanza.
Should I give her exercise and tell her what the witch doctor will tell her?
Na nimwambie mganga ataenda kumwambia nini? Ha?
Huh?
Nimpe? Ndiyo, mlikuwa mnamuona hapa kanisani?
You were seeing her in church.
Alikuwa aende kwa mganga.
She wanted to go to a witch doctor.
Mimi nikikuangalia hivi najua uko wapi.
When I look at you, I know where you are.
And where you want to go.
Naelewa? Nikupe mazoezi ya kwenda alafu nikwambie ataenda kukwambia nini?
Should I give an exercise to go?
Eh?
Sijajua angeniambia nini.
Nataka nikupe mazoezi ya kwenda alafu nikwambie ataenda kukwambia nini.
I want to give you an assignment to go and I'll tell you what he will tell you.
Nguvu ya mganga ni mizimu.
The power of a witch doctor ancestors.
Ni nini?
Mizimu.
Ni mizimu. Sema Yesu nisaidie
Say Jesus.
Yesu nisaidie ili niwe
ili niwe salama.
So as I
salama.
Pe Yesu makofi.
Glory to Jesus.
make a good clap for Jesus.
Si nimsaidie aende kwanza.
Hapana.
Alafu nimueleze kabisa ataenda kuambiwa nini.
Hapana dada.
Ili akitoka ndiye anielewe sasa.
So as when she comes out, she will understand me and trust me.
Si ndiye ataniamini? Ha?
Anakuelewa maana nilivyomweleza habari zako wakati, ndio maana hajaenda. Nikaja naye kanisani.
Mpaka huko hapa, mpaka sasa hivi yuko hapa, alikuwa kwa mganga.
Until now, she was to a witch doctor.
Msaidie baba, msaidie.
Yesu tusaidie.
Jamani, naomba mtumie akili. Mtu sio mwili.
A person is not the body.
Yes.
Mtu ni yule wa ndani.
A person is the inner being.
Ndiyo.
Kwani namfahamu?
Do I know her?
Hapana.
Sasa kwani nimeongea habari ya waganga?
Why have I spoken of witch doctors?
Ina.
Dada,
Sister,
Yes.
uko tayari kurudi tumalize hapa hapa ama nikutume na nikwambie wataenda kukwambia nini?
are you ready to be back so as we can make things clear?
Naomba nisaidie.
Ha?
Naomba nisaidie si.
Sio nikutume kwanza uende huko kwanza kamalizane naye.
Ah ah. Naomba nisaidie, ndio maana nimekuja kwako.
Sema Yesu nisaidie
Yesu nisaidie
Say, Jesus, help me.
ili niwe salama.
ili niwe salama.
So as I can
Unajua wakati anakuja kuchukua nyota ya Ibrahim,
know, when she was coming to take Ibrahimic star, God told me she's not here.
Mungu aliniambia hayupo. Nilipomuuliza Mungu, yaani yeye anakuja huku, mimi naongea na Mungu.
She's coming. I'm talking to God.
Mungu ananiambia yuko kwa mganga.
God is telling me she's on to witch doctor.
Yaani hapo ukifika, hata kama umejiacha, na kwenda kukuchukua.
When you get here, even though you have left yourself outside, I go take you.
Amina. Ongeza makofi kwa utukufu wa Kristo. Thank you.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Mwambie jirani yako usicheze na madhabahu ya Mungu.
Tell your neighbor, don't joke with God's altar.
Usicheze na madhabahu ya Mungu.
Dada, nikusaidie ama nikuache kwanza uende urudi?
Sister, should I help you or leave you there?
Naomba nisaidie baba.
Sasa itakuwa nimemharibia mganga nani hela yake. Akitaka nimsaidie aachane na marafiki wengine akusikilize wewe.
Sawa dadi.
Kwa sababu fikra za kwenda mganga hazikutoka kwake mwenyewe.
Because the thoughts of going to the witch doctor did not come from her.
Ha?
Ni kweli.
Ha? Eh. Namfahamu aliyeongea naye.
I know the one who talked to.
Deeper man of God, search.
Simu asubuhi.
Eh?
Aliniambia ameongea naye asubuhi, kwangu alikuja saa 10. Na mimi nikamwambia hapana.
Ukamwambia hapana.
Nikamwambia hapana, usiende kwa mganga.
Ameongea naye nini?
Siku ya Alhamisi asubuhi.
Sasa mganga sitakuwa nimemharibia kazi yake.
Hapana dada.
Eh?
Mganga hana kazi.
Ana kazi? Alikuwa anaenda kufanya kazi na mganga huyo. Hakuna mganga ambaye yuko kinyume na mizimu.
Oh yes.
There's no witch doctor that is against the ancestors.
Sijui nimwache kwanza aende, alafu nimwambie kabisa ataenda kuambiwaje.
Hapana baba, msaidie.
Alafu aende ahakikisha alafu ndio arudi.
Msaidie dadi. Msaidie kweli.
Maana hapa kilichobaki tu ni mwili wake kwenda basi.
What is left is a body to go.
Msaidie, mtoe huko dadi.
Ha? Nikusaidie. Unataka nini?
What do you want?
Nataka tu nisaidie, maana kuna magumu napita.
Kuna magumu unapita. Unafikiri mganga akakusaidia? Unako kutesa ni kwenu mama.
What is tormenting you is your home place.
Unaelewa eh?
You understand?
Na hawa na waganga hawawezi kuwa kinyume na mizimu.
And ancestors, witch doctors cannot be against ancestors.
Akienda huko ataambiwa akatafute kondoo
When she goes there, she'll be told to go and look for a sheep
na vitambaa viwili, chekundu na cheupe.
with two bits of clothes, black, red and white.
Yaani prophet ni mtu mmoja wa ajabu sana. Na natamani niwafundishe ili mjue kwamba ufunuo ni nini.
It's my desire to teach you so as to understand what revelation is.
Oh yes, my Father.
Tunaelewana vizuri?
Are we together?
Ndio.
Kabla hujaja hapa kanisani, Mungu alishaishi.
Oh yes.
Before you have come to church, God has come
Mungu alishakuja na
Ndio.
already.
amesharatibu maisha yajayo.
Oh yes.
And He has
Nikikwambia utafanikiwa.
Ndio.
when I tell you you will succeed.
Unanielewa mama? Iko hivi.
Time is this way.
Kuanzia leo mtandao wako na kwenu na hii madhabahu ya kwenu nimeharibu.
From today, your network, this your home altar this.
Amina.
Sawa eh?
Naomba nisaidie.
Na leo ni wangapi?
When is today?
Eh?
Jumapili.
Ndio.
1 2 3. 1 2 3 4. Alhamisi.
On Thursday,
Sawa?
Ndio.
Kuna operation ya kutengeneza system yako ya damu.
there's an operation to
Ndio.
Unaelewa vizuri
remove your blood system.
Nakuelewa.
eh? Mifumo yako ya damu ya uzazi haiko sawa.
Your blood system,
Ndio.
Sawa?
Ni kweli.
your fibroids are not okay.
Na waliofanya hii kazi mpaka ukawa hivyo ni hao waliokufunga.
Those who have done this work until you're this way, there are those who have
Ndio.
Sasa mpaka Alhamisi, leo ni siku Jumapili eh?
locked you. Today is Sunday, Monday, Tuesday, Thursday.
Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi kazi itakuwa tayari.
The work will be done.
Ndio.
Amen.
Sawa? Eh?
Amen.
Unanielewa?
You understand?
Mafuta hii ukichukua utaenda kutumia kuanzia Ijumaa.
When you take this anointing, you start using it from Friday.
Hizi siku utaiachia serikali ya Mungu kazi.
These other
Amina.
Na mimi utanilipa shilingi ngapi?
days you leave the heavenly government. How much will you give me?
Mungu atakubariki tu.
Mungu wangu. Na mganga alikuwa achukue hela.
The
Ndiyo.
Sasa sisi tunageuza tu.
witch doctor will take money. We just overturn it.
Vice versa.
Mimi Mungu atanilipa.
Ndiyo.
I, God, will preserve me.
Asante.